Imekuwa ni muda mrefu sana. Muda mrefu, si ndio? Muda mrefu sana. Vile Bishop amesema, mimi hapa ni kwetu. Hapa ni kwetu, hii ni kanisa letu. Mimi ni mmoja wenu. Ni vile tu sasa unajua mtu akishakuwa kwake, akishajenga kwake, ako na program za kwake, si ndio? Haleluya. Hiyo ndio sababu mimi nimekuwa nje kidogo, lakini nashukuru kwa sababu tunakutana na mchungaji, tunaongea, tunajadiliana. Bwana asifiwe. Hata sasa siku hizi nimepata ingine town, nikipita naenda kusalamia. Alikuwa kijana yetu hapa. Haleluya. Anaitwa Ke? Kumbe mnajua. Bwana asifiwe. Amejenga huko safina kubwa sana huko town. Sasa huyo kanisa yake ni ya city. Bwana asifiwe. Akawachia mzee hii ya mashambani. Imezungukwa na mahindi. Haleluya. Lakini yake ni ya town. City huko ni Kiingereza na mix ya lugha. Bwana asifiwe. Otherwise, wapendwa, wageni wale ambao pengine hawanijui kwa sababu ya muda ambao ni mfupi. Anajua watu wengine walilima, wengine wamekongoa, hawajaweka kwa jua, si ndio? Hata saa nyingine nasema mchungaji harakisha, niliweka mahindi jua na naona hali ya mawingu imefunika, si ndio? Sitaki kukwasa mtu mahali hapa. Bwana asifiwe. Pengine kwa wale wageni washirika wetu wamekuja, kama pengine sijakuwa hapa, naitwa mchungaji Yohana Mchungu. Ya, Yohana Mchungu ni mchungaji wa Kitale Annex Prison. Ya, Annex iko pale kwa Modhoni, ukifika unateremka njia ya kwenda Mitambo. Si ndio? Mimi niko hapo, lakini wakati nilikuwa nikikuja, nimekuwa main prison, nimekuwa kule town. Haleluya. Na nimekuwa kule Eldoret, ndio nimetoka juzi huko, sijakaa. Nimekuja juzi pale pale kutoka Eldoret. Bwana asifiwe. So kazi yetu ni ya kutembea na kuhubiri Injili. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru sana, familia yangu ni wazima. Niko na familia yangu hapa, watoto wangu wako hapa wanasoma. Kama kuna watoto wanasoma pale Prison Farm, Prison Primary. Niko na watoto hapo. Kuna msichana anasoma grade 8 na kuna mwingine ako amchukuu wangu ako grade 4. Bwana asifiwe. Mimi ni mzee. Huyo wa grade 8 ndio kitinda wetu. Kitinda wetu. Haleluya. Wa mwisho. Haleluya. So mimi si kijana, mimi ni mzee, ni miaka tu ndio haitaki kuwa mzee. Miaka tu ndio nakula pole pole. Nilikuwa naambia mtu ukicheza na maisha yako Mungu haendi hasara, ananiongezea. Yako nakuja kwangu. Na unaenda haraka. Bwana asifiwe. Mungu, hakuna maisha ya mtu inaenda hasara, naletewa yako hiyo. Nakula mema ya nchi. Bwana asifiwe. So wapendwa, ana furaha. Nimetoka kanisa letu la prison pale, washirika wetu walinipa salamu, niwasalamia katika jina la Yesu. Watoto wangu pia walinipa salamu, niwasalamia katika jina la Yesu. Haleluya. So nashukuru sana wapendwa. Kuna dada tulikuwa naye jana mahali na nikaambia mimi nakuja kwenu. Sijui kama hapo hapa. Tulikuwa jana mahali na huyo dada kwa mahali. Amejificha mahali na mtu mzito akatutembelea. Heavy, unajua mtu mzito? Mtu mzito alitutembelea na tukawa na huyo dada hapo. Akaniambia, "Mchungaji, unanijua?" Nikamwambia, "Ni kama hii sura sielewi sana." Akasema, "Mimi ni wa outreach pale Sirende." Nikamwambia, "Kweli?" Eh. Akaniambia, "Kesho utakuwa kanisani?" Eh. Sasa iko kweli? Ai, ni absent. Ai, ai, ai. Bwana asifiwe. Ni vile sijamark jina yake. Tulikuwa jana mahali tulitembelewa na mkubwa fulani. Haleluya. Tulipata neema kanisa yetu. Mheshimiwa alitembea jana akiwa anaongea na watu yake. Haleluya. Anaitwa Caleb Hamisi. Alikuja hapo ndio tukakutana na huyo dada na tulibarikiwa. Bwana asifiwe. Leo nimekuja tena hapa, nimekutana na msichana yetu mheshimiwa yuko hapa na ameongea hapa. Huyo mremboni alienda wapi? Kwani amemaliza ibada? Alienda? What? Alimaliza ibada? Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, hiyo ni hatari. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, tunamwombea, wacha Mungu ambariki Kwa maono yake ile ako nayo. Si nimesikia mmesema ya kwamba atapeana cement hapa. Sio ni neema? Bwana asifiwe sana. Cement 5 usifikiri ni mchezo. Calculate upate hiyo hesabu. Ni ngiri kadhaa. Hallelujah. So wapendwa, nashukuru Mungu Bishop. Tazidi kushirikiana kwa kazi ya Mungu tuieneze injili hii. Vile mchungaji amesema sisi ndio tulianzisha wakati nilikuja crusade ya kwanza kabisa hapa wakati tulikuwa kwa Bible school miaka zile. Hallelujah. Tukakuja kutandika injili hapa hapa mbele hapa. Hallelujah. Ndio tukaendelea hivyo tukawa marafiki. Otherwise kwa sababu ya neno la Mungu wapendwa, na muda ambaye imeenda. Hallelujah. Nimekuja tu hapa ili tusemezane kwa ufupi ya kwamba Mungu anataka nini. Hallelujah. Mungu anataka nini kwa maisha yetu? Ni nini ambayo inahitajika kwa maisha yetu? Kanisa, Bwana asifiwe. Yeah. Wewe ukiwa hapa unakaanga aje? Kwa nini watoto wanaenda au wasomi neno la Mungu? Hallelujah. Wasikie mchungaji, mimi unajua mimi na watoto yangu kanisani. Kanisani nimefundisha kama hawaendi nyumbani ile kwenda kuchunga mahindi, wanakaa hapa. Bwana asifiwe sana. Wapi? Hapa hapa kanisani mpaka tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Najua sisi si wale wanafanyanga ibada mpaka saa 11 jioni. Yetu ni kama ni saa 6:30 na watu wanaenda. Haleluya. Sisi ni watu tunaenda na program. Bwana Yesu asifiwe. So wacha Mungu azidi kutubariki. So vile nimewaambia ya kwamba majina yangu ni haya na kaunti yetu ni kule West Poland. Natoka West Poland, West Poland unafikiria West Poland ni wapi? West Poland ni kule West Pokot. Ile inchi ya mbali. Bwana asifiwe. Lakini nimehama niko mahali inaitwa North Poland baada ya kuwa baridi. Hallelujah. North Poland ni kule North Pokot. Basi na huko ndio Mungu ametubariki. Kanisa, Bwana asifiwe. Otherwise wapendwa, nataka tusome neno la Mungu katika kitabu cha John, Yohana. Yohana. Mimi naitwa Yohana, nilichukua kwa Kiswahili na wengine wakachukua kwa Kiingereza. So kama unaitwa John, sasa wewe umechukua kwa Kiingereza, lakini nilichukua kwa Kiswahili. Naitwa Yohana Mtakatifu mlango wa 2 mstari wa kwanza kuendelea mpaka 11. Kama kuna mtu amepata. Kama kuna mtu amepata. Mimi sina miwani. Macho yangu kidogo, betri imerejea, imeanza kupungua, so ni kama sijacharge. Sijacharge betri yangu ya macho. So kama kuna mtu anaweza kuwa yake iko complete, tafadhali atusomee.
Tasoma Yohana 2 kuanzia penyewe.
Endelea. Nataka tuendelee hivi. Kanisa, Bwana asifiwe. Tuko hapa? Sema tuko. Huko nyuma ndio hakuna. Niliambia washirika hivi Bishop. Kuna sehemu kama mbili kwa kanisa usijaribu kukaa. Kama inawezekana epukana na hiyo. Sehemu mbili kwa tatu kanisa sikia, na mimi nimeambia washirika yangu. Kama inawezekana jaribu kuepukana na sehemu mbili kwa kanisa. Ukuta mwisho kabisa pale dirisha iko kama hii. Kama itawezekana, kama hakuna otherwise kaa. Lakini kama kuwezekana kuepuka hapo, toka hapo. Ya pili, mlango. Bwana asifiwe sana. Nataka usikie hii memba. Hakuna mtu mwingine atakwambia, lakini wacha tu nitumwe leo nikwambie. Mlango kama itawezekana, jaribu sana kuepukana na mlango, usikae kwa mlango. Kama itawezekana Mungu akusaidie. Lakini kama hakuna otherwise, kama mlango kama imejaa, basi kaa tu basi, kwa sababu hakuna otherwise. Bwana asifiwe sana. Lakini kama kuna uwezo ya kuepuka dirisha na mlango, toka hapo. Bwana asifiwe. Nini nakwambia? Najua. Hey. Kwa sababu hapo internet yake ni mbili. Huko nje ni Safaricom, ndani inaweza kuwa ni Airtel. Si ndio? Bwana asifiwe. Wewe sikia.
Hiyo hapo nje ya internet ni mbili. Aidha kama ya nje ni Safaricom, ya ndani itakuwa Airtel ama U. So lazima ingine atauma ingine, si ndio? Bwana asifiwe. Nakwambia usijaribu hapo ya kwamba I'm very comfortable, no, toka hapo. Mungu akubariki. Haleluya. Maana hapo najua na naelewa mambo yake. Hey, soma neno la Mungu katika jina la Yesu.
Yohana 2 kuanzia kwenyewe.
Yes.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya.
Sema siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sema siku ya tatu. Na hii hapana sahau, sema siku ya tatu. Amen. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ya tatu ndio maneno ilitendeka pale Kana ya Galilaya. Siku ya ngapi? Siku ya tatu ndio mambo yalibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie katika maisha nyakati na majira zinaenda, lakini hii nataka tuongelee siku ya tatu pale kitu gani kilitendeka ambacho kilishangaza watu mpaka kila kitu ikanyamaza, network ikanyamaza, watu walishangaa wakishika mdomo. Haleluya. We, nataka tuongee kitu ambacho kilitendeka mpaka watu wanasema wow, hatujawahi ona hii. Hiyo kitu hamjawahi ona ndio ilitendeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu soma hapo. Soma hapo.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana,
Harusi kule Kana ya
mji wa Galilaya.
Galilaya, harusi. Mimi nataka kushangaa baba, kwani harusi ni harusi? Si harusi ni harusi. Harusi ni harusi. Wewe hujui maana kama utafanya wewe wanyamaza wewe. Wengine tulifanya harusi brother. We, nataka kuongea na mtu mwenye anaelewa harusi. Lakini kama yako ilienda ikaenda hata hivyo hivyo, hauelewi kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nataka tuongelee unique harusi ilitendeka. Inaitwa unique harusi. We, hebu soma hapo kwanza. Nani kwani
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya.
endelea.
Naye mama yake Yesu alikuwepo.
Mark hapo mama yake Yesu alikuweko. Mark hapo. Nataka nikwambie kuna watu ambao ukialika kwa mambo yako yataleta tofauti. Wacha kualika vitu shakala pakala tu ambaye Bwana tuwe sana. Wacha kualika tu kualika for the sake of kualika, si kualika. Piga darubini kualika. Kualika alika vitu hapa. Akaalika mama yake Yesu ndani. Endelea.
Yesu naye alikuwa amealikwa
Alisikia hiyo tena. Yesu naye alikuwa amefanya nini? Amealikwa. Bwana asifiwe sana. Nataka tuongelee hawa watu. Yesu naye amealikwa harusini.
harusini
Bwana asifiwe sana. We, kuna watu hata wanielewi, hawasikii network hapa. Yesu naye alialikwa wapi? Harusini. Hebu endelee kidogo mama.
pamoja na wanafunzi wake.
Wake pamoja na wanafunzi wake. Harusi ya chao. Harusi pale. Jamaa aliunda harusi. Naunda harusi yangu na nataka kujua nani nitawalika. Akaalika watu. Akaalika watu. Akaalika watu. Mabarua mazito mazito. Akaalika watu. Bwana asifiwe sana. Lakini hao wote hawakuandikwa, hawakuorodheshwa. Wageni walikuwa wengi, lakini hawakuandikwa, hawajulikani, hawajui ni akina nani. Lakini watu tatu walialikwa ndio walijulikana. Bwana asifiwe. Mama yake Yesu, Yesu pamoja na wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Hii ni ministry ya Yesu. Ministry ya Yesu walialika. Haleluya. Na mimi najua kwa hiyo nchi kulikuwa na wakubwa Yesu, mama yake na wanafunzi. Ewe, wakaalika harusi. Nataka nikwambie baba, wewe vijana, majenzi mko hapa, mnataka kufunga harusi, mimi najua hata wengine wanataka kuapproach bishop. Angalia vizuri. Yes. Bwana asifiwe sana. Hata wanafunzi wake walifanya nini? Walialikwa. Endelea. Hapo ndio mimi na makingi kwa kitabu yangu naweka alama. Endelea.
Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia,
We, waliishiwa. Kutindikiwa ni kumaliza. Ni kukatikiwa mapema. Sikia hii. We, walikunywa. Walitengeneza. Waliunda. Walitengeneza. Watu wakunywe. Walikunywa. Wakaachilia kukunywa. Wacha nikwambie, kabla sherehe container zikawa empty. Hakuna kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu soma, soma hapo. We.
Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia,
Imeisha. We, ngoja, ngoja, ngoja. We, Bishop.
Yes.
Nilisema kabla sijaanza ya kwamba nataka umark, nataka ufuatilie, nataka upige darubini huyu mama ametajwa.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya. Nataka uscreen vile si amealikwa. Nataka ufuatilie tabia yake.
Yes.
Si mama ambaye amekuja tu na kukaa, si vile wengine wanakaa. Ni mama kumbe alikuwa anafuatilia mambo vile inaenda. Haleluya. Hakualikwa kwa sababu ya kualikwa tu.
Yes.
Alikuwa anafuatilia vile mambo inaenda.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Sikia. Kumbe wakati watu walikunywa wakaisha, kumbe mama yake Yesu alikuwa anafuatilia.
Anaona.
Na akaona hakuna mtu mwingine iko na suluhisho. Naona watu wengine yao ni kuhangaika tu. Wengine wote hakuna suluhisho. Mama yake Yesu akaona ya kwamba hapa lazima niingilie kati. Na mwenye atasaidia hii watu ni wewe Yesu.
Yes.
Hata kama imeisha. Hata kama imeisha, lakini suluhisho iko kwa hii nyumba. Bwana asifiwe sana. Hata kama yenu iliisha, lakini kuna mwenyewe hapa ndani. Wacha nikwambie wapendwa, hata kama imeisha, suluhisho iko kwa nyumba. Nataka kijana mwenye harusi, hata kama hiyo iliisha, lakini ulialika, suluhisho iko kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Mama yake akaona watu vile wanahangaika. Madramu kubwa kubwa Imeisha.
Imeisha.
We mama, we. Mimi nakwambianga mama. Mama wa hapa outreach. Mama.
Yes.
Iko mama kwa hii nyumba kweli?
Yes.
Mimi nakwambia mama. Hapana kuja church na kukaa for the sake of kukaa. Hapana kuja church kwa kumaliza tu wakati twende. Hapana kuja church na hakuna tofauti utamake. Hapana ona vitu vikiharibika na wewe mama unaenda. Hapana ona vitu. Wacha nikwambie wewe. Haleluya. Haleluya. Mama huyu akaona hawezi nyamaza vitu vikiharibika na suluhisho iko hapa. Bwana asifiwe sana. We, nilikwambia jaribu kuangalia ni sample gani ya watu unaalika kwa programu yako.
Yes.
Mama, kuna wengine utaalika, utatoka hapo ukimeza Panadol. Bwana asifiwe sana. Wewe, wacha nikwambie, mama yake Yesu akaona hapa mambo imeharibika, hesabu imekataa. Sema hesabu imekataa. Ile kitu imeundwa haiendani na harusi. Inaitwa climax ya harusi haijafika. Na kila kitu imeisha.
Climax. Climax bado.
Bwana asifiwe. Kanisa, wacha nikwambie hii. We. Wow! Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna climax ya maisha.
Yes.
Maybe hata hapa saa hii tukiwa hapa.
Wapi? Bwana asifiwe. Imeishiwa vyombo, imeishiwa. Hai, mama akaangalia hapa, haiwezi nyamaza. Bwana asifiwe. Hebu watoto watulie kwa kanisa. Tulia kwa kanisa. We, Bwana asifiwe. Ambia watoto huyu ni Pastor Mchungu. We, watoto. Huyu anaitwa Pastor Mchungu. Watoto wananyamaza kwa kanisa. We! Bwana asifiwe. We, wacha niwaambie kanisa, we, wacha nikwambie. Mnajua hapa kanisani eh? Mnajua tuko vita. Yes. Na kuna jamaa mmoja ni we, wa kanisa. Wacha kucheka kwa sababu ya kucheka. We, hakuna kucheka kwa sababu ya kucheka. Unajua nini? Nilikuwa naona movie jana ingine ya haikuwa ya Nigeria, ilikuwa unajua watu wamezoea Nigeria. Niliona movie ya Tanzania. Eh? Pepo akajigeuza tu live na akavaa sura kama ya mchungu na anakuja sasa anaongea kama mchungu. Sasa washiriki wanasema, "Eh, na mchungu ametutembelea." Kwa sababu watu wanajua mchungu ni wa kuheshimiwa, so wakaheshimu wakifikiria ni mchungu. Wewe sura ni mchungu, lakini mwenye anaishi ndani, wewe wacha nikwambie. So nilikuwa nataka kusema nini? Hatujui yule jamaa kama amejigeuza kama mtoto alafu anakimbia kimbia hapa ili kuinterrupt ibada, kucheza cheza hapa, pengine amechange mbinu yake, si ndio? Yes. Pengine amevaa sura ya mtoto hapa, alafu anacheza cheza tu hapa hivi, tukifikiria ni mtoto wa kawaida, kumbe ni mtoto sura, lakini spirit ile iko ndani ni ya kutoka pale ingine. Tulia. Woo, haleluya. Sema jua watu wa kualika wewe. Bwana asifiwe. Walialika watu tatu ambao ni wazito, na hao watu tatu ndio wali make history. Lika watu ambao wakienda wameenda. Soma mama yangu, tumalize hii kitu.
Yesu akamwambia, "Mama, tuna nini mimi nawe?
Sikia we.
Saa yangu haijawadia."
Sikia we, wacha nikwambie ndugu yangu. Yesu akasema haijafika saa yangu. Unajua nini baba ama ndugu yangu ama mama yangu? Wewe ndio utasababisha Yesu afanye kitendo ambaye hajapanga afanye. Alikuwa anafikiria atapanga baadaye, lakini wewe ndio utamsukuma afanye hiyo kitu kwa hiyo wakati. Wewe sikia, pamoja sikia hii, kuna watu wamepika wash out. Nimesema Yesu anasema saa yako haijafika. Kwa hivyo kama saa yako haijafika, sisi tumetindikiwa hapa, tumeishiwa hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie wapendwa, Yesu hawezi nyamaza. Kama amepewa message hawezi nyamaza. Maybe yako wewe unanyamaziwa maana message yako haijafikia huko. Wewe mambo yako yaribike maana utapeana message. Wacha kuongojea wakati na maneno imeharibika.
Ehe, ehe.
Hauoni? Unaongoja saa.
Na mambo inaharibika.
We, wacha niulize. Tuongoje saa 7 na saa 5 tumetindikiwa. 3 hours tuongoje free. Na mwenye kusaidia yuko hapa. Hakuna. Mama akasema hakuna. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nataka nichukue sikia hivi. Namalizia. Namalizia. Mimi nataka nikwambie. Hebu sikia vile huyo mama alijibiwa ya kwamba mama, saa yangu haijafika. Lakini kwa sababu hiyo mama ni mama ambaye ako na maono, ni mama ambaye hakufi roho, ni mama ambaye network yake haikatiki. Unajua kuna watu mchungaji kwa kanisa, ukijaribu kumwambia kitu, saa hiyo hiyo anakata network na anaingia mlango, anaenda akiendanga.
Yes.
Bwana asifiwe. Sikia huyo mama vile aliambiwa saa yangu haijafika. Sikia vile ile kitu alifanya. Hebu soma.
Mamaye akawaambia watumishi.
Watumishi ni watu gani? Wale wanasabu watu.
Yes.
Wale wanachota wakipelekea watu. Wale wanaambiwa wewe nani? Leta. Akiambiwa imeisha. Imeisha namna gani? Kwani kuna mali mnapeleka nyingine? Leta baba.
Sikia, sikia. Anaambiwa, mnaona huyu mtu? Mnaona huyu mtu? Huyu ile kitu atawaambia. Sikia wapendwa, anaambia wale wafanyakazi, unaona huyu jamaa, ile kitu atawaambia fanyeni, ile kitu atawaambia fanya nini? Fanyeni. Wewe wacha niwaambie, hata kama ni wewe mtu aina gani, umeambiwa mahali suluhisho iko, utapiga miss. Wewe wacha wewe. Wewe hata mpaka saa hii hujajua mahali suluhisho iko, bado unapiga miss. Akaambiwa huyu ile kitu atawaambia fanya nini? Fanyeni. Hebu soma mchungaji, soma mama.
Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe,
Hiyo ni hiyo, endelea.
nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadhi, kila mmoja lapata kadiri ya nzio mbili tatu.
Endelea. Tatu, endelea.
Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji.
Endelea. Hapo kulikuwa na macontainers, ile matram kama iko hapa nje hapa. Matram kubwa kubwa imepangwa line, lakini yote hakuna kitu. Hapo ndio mimi nataka mtu asikie. Kwa hiyo matram yote hakuna nini? Hakuna kitu. Iko empty. Watu walikunywa yote imeisha. Haleluya. Sasa Yesu akawaambia wale wafanyakazi, sasa fanya hivi. Jazeni maji. Jazeni nini? Maji. Hao wenyewe ndio wanaenda kuchota maji na wanaweka. Wanaenda kuchota maji na wanaweka. Yote ikajaa. Nataka uone maajabu hapa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka uone hizi ma containers vile ambavyo vimebadilika. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Yote imefanya nini? Imejaa. Imejaa yote. Akasema nini hapo chini?
Yesu akawaambia, jalizeni mabalazi maji. Nao wakayajaza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja,
Ngoja, ngoja. Hapo sasa kuna mtu ambaye sasa yeye ndio atasema ukweli. Yeye ndio ataleta kati ya hizi divai mbili. Ile ya kwanza yeye ndiye alikunywa asubuhi, na hii ingine yeye pia ndiye atatuambia. Hii ya pili walipompelekea yule mkubwa wa meza, yule sasa guest ya hiyo harusi, mwenye kuunganisha harusi, mkubwa mwenye sasa yeye ndio atapewa pete ya kuunganisha. Akapewa hii ya pili, sema ya pili. Akapewa ya pili. Sema hii ni ya pili. Kanisa, mimi nataka naongee ya pili. Ya kwanza imeenda. Na hiyo imeleta hangover. Imeisha mapema. Nataka kuongea ya ngapi? Ya pili. Bwana asifiwe sana. Sema ya pili. Wakati ya pili alipoionja hivi, alisema sema mzee wenyewe. Wapi hii kijana ya harusi? Ite hapa. Kijana harusi akakimbia mbio. Akasema, kijana, haiendi hivi. Haikwendingi hivi. Kwa nini umeweka ile nzuri mpaka saa hii? Ukatangulisha ile naitwanga aje? Weka kwa lugha yenu. Ile hafifu. Ile weak. Kwa nini ulitangulisha ile haina ladha na ukaweka hii mpaka saa hii? Akaambiwa, kijana, hii ndo ungetangulisha. Wakati watu wamekunywa sasa mpaka wametosheka, hata ukiingiza ile yako hiyo ingine haina shida. Lakini umefanya kinyume. Sikia mtu wa Mungu, wewe umefanya kinyume. Umeweka hii mpaka saa hii. Mzee.